Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Macho na masikio ya wengi yalielekezwa nyanda za juu kusini pale jijini Mbeya katika dimba lenye kumbukumbu ya Sokoine, wakikabili timu ya Mbeya Kwanza wageni katika ligi hiyo.
Kabisa kabisa, vijana hao wa Mbeya Kwanza baada ya kuonyesha ukomavu kwelikweli katika michezo yake sita iliyopita, lakini mechi ya jana kukutana na wananchi basi ikawa ndivyo sivyo. Dakika 90 tunafahamu matokeo namna yalivyo, magoli mawili kabisa yametosha kuuzamisha jahazi la Mbeya Kwanza.
Labda nataka nizungumze in the same week, ni wiki hii ambayo siku mbili zilizopita Bernard Morrison kafunga kwa faul. Saido amelipa. Lakini lini mara ya mwisho alifanya hivyo? Na ndio wao ambao Morrison alifunga Simba, Saido alifunga Dodoma.
Yes.
Siwezi kuwaita ni dead ball specialists kwa sababu wanachukua muda mrefu sana kurudia. Of course, yani wamerudia tena walichokifanya zamani. Na ningependa Saido alichofanya, Morrison wao wanafanya mara nyingi sana, kwa sababu nchi yetu sasa hivi inakosa sana specialists. Yaani foul inaweza ikarudiwa tena na tena na tena na wachezaji tofauti, usione bao kama alofunga Saido. Sijui kama unanielewa vizuri eh? Kwa sababu hata Saido mwenyewe amerudia baada ya muda mrefu sana. Mimi nimemsifu sana Saido alichofanya pamoja na weakness ya goalkeeper kama Nasir alivyozungumza.
Classic.
Nimesifu Morrison alivyozungusha mpira juzi ile pale, lakini ningependa iwe inajirudia ili ukiona mtu ana step up pale kama ni Morrison au kama ni Saido, unaona unahisi hatari. Umeelewa? Kwa mfano hata nitakupa mfano mmoja, swala la penalty pale Simba. Hadi Nyoni juzi kakosa. Msimu huu amekosa Boko. Nani mwingine amekosa?
Morrison.
Morrison amekosa.
Yes.
Yaani hatuna specialist yule kwamba huyu akistep up hilo swala limekwisha.
Tofauti na miaka ya nyuma, ilikuwa Simba kuna specialist pale Hussein Aman Masha.
Yeah, of course. Ukiangalia kichwa, mipira ya vichwa, Bedi Mziba anakufunga kila siku kila siku kama vile alivyokuwa Samatta. Kwa hiyo mimi nimependa Saido alichorudia, napenda hata baada ya muda mfupi arudie tena tena ili wachezaji wetu wajifunze namna ya kutake hizi free kicks. Sio tu kila mtu anakwenda anapiga juu ya ukuta, kila mtu anakwenda akifanya hivi sijui kaboboa ukuta. Lazima walearn, lazima walearn. Saido anaonekana of course kwa sababu hana dakika nyingi, lakini anaonekana kuwa specialist wa ile kitu.
Yeah, yuko vizuri hata akiwa na timu ya taifa ya Burundi pia.
Anaonekana kuwa specialist wa aina ile mpira.
Mipira iliyokufa anafunga sana.
Yeah.
Okay, alikuwa ni Saido Ntibazonkiza mpira wa adhabu ama mpira wa ikabu akifunga na kuandika bao la kwanza, lakini baadaye Predator Fiston Mayele akaenda kambani kwa mara ya ngapi msimu huu katika ligi?
Mara tatu hiyo.
Hii ni mara ya tatu katika ligi.
Ukiangalia Yanga kwa muda mrefu itabidi wajilaumu kwa kumpotezea muda Feisal. Ambao makocha waliopita, Feisal of course alikuwa mchezaji maridadi, lakini katika eneo ambalo hana impact. Anakuwa yuko deep, atapiga kanzu chenga, watu watashangilia, atapiga pasi ya kawaida fupi, haina madhara. Feisal amehusika kwenye mabao yote mawili kwa sababu amekuwa kama ndio chama wa Yanga.
Yeah.
Yaani yuko ameadvance kwenye role. Bao la kwanza akachezewa foul kwenye ukingo wa 18. Bao la Saido. Bao la pili angalia sehemu ambayo mpira umemkuta akafungua. Yuko free. Kumbe ubora wa Feisal ukimwekea watu wawili nyuma, of course atapokuwa nyuma ni mkabaji, anakupa tabia nyingine za kiungo, lakini anakuwa hana madhara. Feisal huyu sasa hivi na uhakika anaweza akatoa hadi ligi inaisha, hawezi kukosa assist 10 as long as wakina Mayele, wakina Makambo wako pale. Yeye mwenyewe vile vile anaweza asikose mabao 10 kwa sababu yuko kwenye maeneo ambayo ana madhara muda wote. Jana akasababisha bao la kwanza, la pili water pass. Kwa hiyo of course Mayele ile tunaita ni kama penalty tu. Mayele yani mfunga bao rahisi sana, lakini angalia jinsi ambavyo Yanga wenyewe walivyokuwa na ile quick quick quick, na Feisal akajikuta kwenye advanced role kabisa kule mbele, ambayo na kwa brain yake ile pass baada ya kuipiga kwa mbele alipiga nyuma ya defender. Defender alikuwa na wakati mgumu sana kwa sababu defender alikuwa anazidi kusogea mbele, ikapigwa kwa nyuma yake, nani ametap in tu, sio bao rahisi kwa sababu wengi tu huwa wanakosa yale mabao.
Ndio.
Lakini mimi nimependa ile role ambayo Feisal anaifanya sasa hivi kwa Yanga, inakuwa Ina madhara sana. Kama asipofunga ata assist. Bangala, Aucho na wengineo niliona sana second half.
Na Edo
Mwakisu amenikumbusha hapa kwamba Nyoni pia ni kati ya waliokosa penalty, si ndio?
alimtaja pia Edo.
Rastos alikosa karibuni. Niliona second half wakati Mbeya City wanapiga pressure. Sana sana walikuwa wanatumia long balls, labda Mwamnyeto au Jobu ataicheza kwa kichwa. Katikati unamshangaa Gift anashindwa kujifunza kwa wakina Aucho, naye anabutua. Yaani wanajaa ile jazba.
Gift Mauya.
Wakati ilikuwa ni rahisi sana Yanga kupata bao la tatu kwa transition tu. Usibutue, kaa na mpira upeleke wide kwa Kaseke au upeleke wide kule upande mwingine kwa Bryson, mnaondoka hivyo. Lakini wachezaji wetu huwa wanaipata ile pressure. Niliangalia hata jinsi alivyocheza Gift, mchezaji maridadi sana, lakini timu inavyowekwa kwenye pressure na yeye anaacha mpira wake ule mzuri wa kucontrol kufanya nini. Hata Stars walicheza na Benin away, wakati tumeongoza bao moja dakika za mwisho zile, mashambulizi mengi, kubutua sio njia sahihi zaidi ya kuondoa hatari, kwa sababu hatari itarudi haraka zaidi, watarusha, watafanya hivyo. Kwa hiyo wajifunze kwa wao wakina Aucho, hawabutui. Yaani ukisha receive tena au ukiwa under pressure kwenye boxi, hauna haja ya kubutua. Unajaribu kutengeneza pasi ambazo mtaondoka. Na kwa sababu opponents wengi wako kwenye lango lenu, ni rahisi nyinyi kufika kwenye lango lao wao wakiwa wachache mkapata bao jingine. Counter attack siku hizi ndio kila kitu kwenye football. Sana sana kama mnaongoza, kwa sababu opponents anakuwa na jazba and panic. Lakini nilikuwa nashangaa jana kina Gift wakawa wanabutua pale, ndio ilikuwa tofauti yao na wakina Aucho sana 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 katika second half.
Na alikuwa unazungumza hapa Hansi kuhusiana na Ntibazonkiza. Hata mwalimu mwenyewe pia Nabi amemsifia kwa sababu ametekeleza majukumu ambayo amempatia, na tunaweza kusema sasa pengine usajili wa Ntibazonkiza jana ndio nimeona sasa ule usajili wake. Manake sawa alikuwa anaonyesha ubora katika mechi zilizopita, lakini jana pia unamuona pia hata nidhamu yake pia yuko makini, utulivu. Manake naye kuna hapa katikati kidogo ilikuwa hali yake purukushani kidogo, unajua ile kidogo ustaa mwingi sana, lakini nadhani atawasaidia huko mbeleni kwa namna mambo yanavyokwenda.
Purukushani zilikuwa nyingi. Na nafikiri po hapo hapo Saido naamini atawasaidia sana Young Africans kwenye hivi viwanja vya mikoani.
Okay.
Saido anajua sana kucheza mpira chini, lakini kwenye viwanja vya mikoani si about tu kuweka mpira chini. Saa nyingine unatakiwa uamue matokeo kwa set pieces, na set pieces Saido anaweza kuzitumia.
Yeah.
Jana amepiga free, wanasema direct free kick golini. Kwa hiyo ile ni goli ambalo lime open up mchezo, na hata ukiangalia kwenye goli la pili pia amehusika, ame pre assist kabla ya Feisal kuweka mpira ndani, ule mpira ulitoka kwa Saido. Kwa hiyo unaweza kuona kitu ambacho anakiadd Saido akiwa kwenye hivi viwanja vya mikoani. Na hata kwenye mechi iliyopita dhidi ya Namungo alivyoingia, kuna set pieces fulani hivi alikuwa anazipiga zilikuwa zinapelekea hatari kwenye goli la Namungo.
Hata kwenye mechi ile ambayo nani yule Yakuba alivyoingia yeye
Yakuba aliumia mechi dhidi ya Ruvu Shooting.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona nini ambacho anaweza kukifanya.
alionyesha pia moto.
Na nafikiri tofauti kubwa ya hawa walioanza jana, wale viungo Zawadi pamoja na Mukoko, wale ni viungo wawili ambao kama unataka ku build up timu kuanzia nyuma, yani uwafanye wale ndo kama progressor wako, wa progress mipira kuelekea mbele, hawezi kuofa hicho kitu. Ndio maana dakika za kwanza ukaona kina Dick na kina Mwamnyeto walikuwa wanapelekea mipira alafu utulivu anakosa. Jana Zawadi alikuwa anapoteza mipira mingi sana. Mukoko pia alikuwa anapoteza mipira mingi sana. Na ndio maana ukaweza kuona hiyo kuna muda ikabadilika. Yanga wakajaribu sana kucheza direct. Kuna muda walikuwa wanamtumia sana Juma. Juma alikuwa anapiga mipira mirefu, alikuwa anapiga mipira fulani hivi mirefu anaidondosha nyuma ya safu ya ulinzi ya Mbeya Kwanza.
Ya kwanza.
Na mara nyingi ilikuwa inamkuta Deus Kaseke. Ni hivyo tu, Deus jana hakuwa na ule ubora ambao watu wengi tumemzoea kumuona nao akiwa kwenye ubora wake. Deus anaweza
Deusi, umenikumbusha kuna wachezaji ambao gari huwa linawaka kama wanacheza mara kwa mara. Nimemwona hata Makambo ana struggle. Na hii kocha wa Yanga inabidi awe makini sana. Sawa, Mayele ni mzuri, lakini Makambo ana dakika chache sana. Yaani sidhani kama kukusanya dakika zake alizocheza hii ligi hata 90 hazifiki.
Okay.
Na hii angalia rotation, waangalie Simba. Of course sasa hivi Kagere anacheza, Mugalu yuko nje kabisa, tunajua kaumia. Lakini Boko anaweza akaanza mechi ijayo alafu Kagere labda akakaa nje. Yaani wanagawana dakika zinazostahili kumfanya mchezaji awe fit. Ukimwangalia Makambo fitness yake, yani uwezo wake tu wa kujiamini
Iko chini. Sio yule.
na nafikiri
sio yule, kwa sababu Fiston ataanza friend mechi, ataanza mechi za ligi kuu na atacheza hadi dakika ya 80.
Kabisa.
Alafu sijui, nadhani ni mara moja tu tena katika pambano moja pale Zanzibar la kirafiki Ndio aliwachezesha labda Makambo na Fiston.
Na Fiston.
Fiston anapata, of course anatumia nafasi yake vizuri, lakini ana dakika nyingi mno uwanjani kuliko second striker. Achilia mbali Thumani. Yaani Fiston ana dakika nyingi mno. Wenzetu mbalimbali wa timu mbalimbali za nje wanajaribu sana kuhakikisha dakika zinakaribiana.
Balance.
Kuna tukio la Bakari Nondo Mwamnyeto lile, inaonekana kama baadhi ya watu wanadhani kama vile vijana wa Mbeya Kwanza wamenyimwa tuta. Nyinyi mmelionaje lile pale?
Kwangu mimi haikuwa clear penalty. Yaani haikuwa, unajua kuna penalty ya obvious ambayo labda kwa mfano ile ilikuwa kiasi shoulder to shoulder, na hata mtu mwenyewe alikuwa na mpira hakuwa ameuficha, aliusahau kwa nyuma, isipokuwa kulikuwa kuna contact. Contact ilikuwepo, lakini sidhani kama ingekuwa penalty. Kitu ambacho jana kiliniboa, kuna tukio la mlinzi mmoja wa kulia wa Yanga alimvuta mtu akamweka chini, mwamuzi akutoa kadi. Upande wa pili Kaseke alivutwa akawekwa chini, mwamuzi akatoa kadi. Na wachezaji wa Mbeya Kwanza wakamkumbusha mwamuzi kwamba mbona kule huku toa kadi Hansi Mabena, na ndio alilalamikia sana kina Emmanuel Gabriel, hadi Gabriel akaenda kupewa kadi ya njano.
Kutoa.
Ila amechezesha vizuri sana Hansi Mabena.
Yeah. Amechezesha vizuri, isipokuwa lile tukio lilikuwa ni double standard.
Ndio.
Unajua mwamuzi anachezesha vizuri mkai wapi?
Ndio.
Anapopata bahati ya kuwa na maamuzi sahihi kwenye matukio kama ya penalty na red card na nini. Kwa mfano Fei ingekuwa hajachezewa foul, alafu Saido kafunga kama vile pale, mwamuzi anakuwa na wakati mgumu kwa sababu ameleta foul katika, ameleta bao ambalo limepitia katika njia ambazo sio za halali, au labda kwa mfano Fei wakati anakimbilia ule mpira wa pili ilikuwa ni offside, ingekuwa hivyo. Kwa hiyo kwa mfano mabao yote anamwacha yeye akiwa